Ria ni mpenzi wangu, mimi sioni sababu ya wewe kuondoka kikazi kwa sasa. Unajua kwa sasa ndo tumeanza kuishi mimi na wewe. Kwa nini usimwambie ofisini wakachagua mtu mwingine akaenda kikazi? Mke wangu, mimi bado nahitaji kukuona, na kama unavyojua, yaani utakavyoondoka hapa, huyu ndugu yako Ryan alivyokuwa msumbufu, alivyokuwa mjeuri, leo tu ameniona nimepita kule mtaani, ameniona alikuwa na wale mabangi wenzake, namna ambavyo alivyoniita, yaani utasema nimeua eh? Kweli akijua haupo hapa kidogo anakuogopa wewe Ryan, akijua niko mwenyewe Jackson nimeisha, kwa sababu anaweza akaleta hata hawa mabangi wenzake wakaja wakatuibia eh? Subiri kwanza uweke mambo vizuri wewe na ndugu yako ndo uondoke. Mke wangu, mimi sitaki uondoke, pia nimekuzoea mama.
Jackson, mimi na Ryan hatuna kitu cha kuongea. Yule ni pacha wangu. Yeye ameamua kujichagulia maisha yake. Mwache afanye upumbavu. Afikiri kwamba mimi Ryan nitamsamehe. Hakuna kitu chochote ambacho nitafanya juu yake. Zaidi sana nitamfunga. Na kwa mara ya kwanza hataamini katika macho yake. Unajua amezoea sana kunionea na kuniona kama mjinga kwa sababu nimezoea kukaa kimya. Akajua kwamba sasa Ryan hana kitu chochote cha kumfanya. Nimeshamsikia sana katika midomo ya watu na wakati mwingine huwaga wanaenda kuiba. Nimeshaambiwa pia. Sasa atakaponikuta mimi ndo mwanasheria nitakayekuwa nasimamia kesi yake, atajuta siku hiyo, atakwenda jela. Na natambua kwamba mama huko alipo ama wazazi wetu huko walipo watafurahi kwa sababu nitakuwa nimewasaidia kazi ya kumweka huyu mshenzi gerezani.
Ryan, utajisikia vizuri kabisa kumweka ndugu yako gerezani? Ndugu yako, unajua yule ni pacha wako, wewe na yeye mmeshea tumbo moja eh? Mmekuja siku moja duniani. Mimi nimeshangaa mapacha wanawezaje kufanya vitu tofauti? Kwa nini hakuiga mfano wako wewe Ryan eh? Kwa nini amechagua njia ambayo ni njia ngumu sana, ambayo inaweza hata ikamwondolea maisha ya huku duniani? Kwa sababu kama anakwenda kuiba, kama anavuta bangi, anakula unga, huyo ni hatari sana, na wanaweza wakamuua muda na wakati wowote. Sasa atakuwa amefanya kitu gani? Kwa nini asingemalizia tu shule akachukua karia yake akaenda akafanyia kazi kitu ambacho anakuwa amesomea? Kwa nini anakuwa anafanya vitu vya ajabu? Unajua Jackson, mimi nashangaa sana.
Nikwambie kitu mpenzi wangu, ni makundi. Makundi ndiyo yaliyomharibu Ryan. Yes, shangazi alitunyanyasa sana, sikatai. Alitunyanyasa sana pindi nilipomkaribisha katika nyumba ya baba yetu, lakini hilo halikuwa ni suluhu la yeye Ryan akavute bangi, haikuwa suluhu ya yeye kuvuta unga. Mbona mimi niliyenyanyasika zaidi sikuenda kuvuta hivyo vitu ambavyo anatumia? Mbona mimi sio mwizi? Nilikubali kurudi shuleni, nikaumia, nisome, na sasa hivi nina kazi yangu, ni mwanasheria, tena mwanasheria mkubwa kabisa hitajika. Yeye kwa nini kilichomshinda ni kitu gani? Makundi aliyochagua, alichagua wavuta bangi, wakawa karibu yake, wakawa marafiki zake. Angalia sasa wanavyomwendesha, yaani amekuwa Omari, sikiliza nikwambie, ule mchongo sasa. Wewe ulivyoenda mimi nikakupangia dili vizuri, nikakunyoshea mstari, alafu wewe umeenda kuharibu. Angalia sasa. Sasa hivi ungekuta tumepata ngeda, alafu tukanunua gari, tumenunua na nyumba na vitu vingine kama hivyo. Yaani wewe Omari bwana, ufanyege kitu sawa sawa bwana, uwaga unavuruga kila wakati. Unajua ndo maana mwingine wakati mwingine uwaga mimi nakukimbia sasa. Ndo kwa mambo haya. Uwaga unafanya vitu sawa. Omari bwana, wewe unanikwamisha kwamisha kama nini yani? Yaani unataka uone yule pacha wangu Ryan aanze kujidai sasa kusoma kwake ndo maana amepata hiyo elimu ambayo yuko nayo, amepata maisha mazuri. Wakati uko kitaa kuna maisha mazuri kama nini? Sasa Omari, usichokijua kitu gani? Yaani ukienda na hizo nywele zako ambazo umenyanyua unaenda kweli kweli hivyo hivyo. Uage unatumia akili Omari. Hebu angalia sasa hivi tumekaa hapa tunasubiria daladala. Gari langu umenishauri niuze, tumelipiga bei. Nyumba ambayo niliachiwa na wazazi wangu tumeipiga bei. Alafu mimi naishije? Omari bwana.
Ujue Ryan wewe bwana, we tatizo lako unaenda mambo ya pupa pale. Mi ningeenda kimdoso mdoso nirukeruke pale na nini, ungeona namna ambavyo ningepenya penya, alafu baadaye ningekula kitu. Sasa unamwona mwenyewe alivyokuwa amekaa upanga upanga, ananiangalia mimi. Wewe ulitegemea mimi nifanye nini? Alafu wakati mwingine bwana Ryan, na wewe unapenda kulaumu vitu vidogo, unalaumu kila siku unalaumu. Mipango ishafeli. Sasa hivi tupange kinachofuata kitu gani? Kuna sehemu moja hivi nimeona wanafuga mbuzi na nini, unajua nini pale, tuchomokee Twende hata tukabebe mbuzi ngapi, kama mbuzi 10 hivi, tukiuza tunapata hela ya kula. Wiki, wiki mbili, wiki tatu, mchongo mwingine utasoma tu, mambo yatajipya. Kwani kitu gani bwana? Sikiliza nikwambie, tuwatafute wazee wa kazi. Mimi na wewe hatuwezi kufanya ile kazi kwa sababu wewe mwenyewe umelegea kwenye ile kazi. Inahitaji mtu mmoja jasiri, yaani kidogo tu anainama anainukia ndani. Wewe mwenyewe umelegea.
Sasa sikiliza nikupe mchongo mwingine. Nimesikia kule kazini kwa pacha wangu. Pacha wangu anasafiri. Hapo sasa ndo nacheza kama mimi. Mi nafanana na yeye, atajua kwa nini mimi Ryan ni vision yake. Yaani lazima nimchezee cheusi chekundu. Si anakaleka bwana kake kale mtawakati pale wanaishi nako. Sasa nataka niingie mule ndani. Naingia najidai kama mimi ni nani? Ni yeye Ryan, nimerudi. Na kwa naingia kisomi, yaani hapa nataka nikatafute madaftari nisome kweli kweli. Nitakuwa namtumikia yule bwana kama vile pacha wangu ambavyo angemtumikia. Umesikia? Lakini kule ndani naenda akinipa vipesa, naangalia ni wapi ambapo anaficha pesa na kwa pua na ama nazo. Sasa wewe nikupe pesa unigeuke uone. Wakati pale mimi nacheza dili riski kishenzi. Pacha wangu yule sasa hivi mwanasheria. Hakawii kutufunga yule, namjua mimi. Manake anavonitisha tisha.
Hapo hapo mwanangu, hapo hapo mwanangu, ndo maana mi nakupendaga. Unaona unaleta michongo vile tunainukia pale tunaenda pale. Sasa sikiliza nikwambie, mi nitakuwa designer wako Omari, kama unavyonijua na kudesign vizuri, wewe unakuwa kama pacha wako. Si unajua wale wanasheria namna ambavyo wanavyovaaga, ndivyo nitakavyokuvisha. Alafu sikiliza nikwambie, yani pale tunapita kama utelezi. Sikujua kama mtoto una akili kiasi hichi, yani umeniletea dili moto moto. Tukatafute mavazi sasa, manake hizi nguo zako ambazo umevaa hizi lazima watajua wewe kibaka, lazima ajue kibaka wewe. Alafu wewe unamjua dada yako vizuri, manake usifike kule ukakuta shemeji kashtuka, kumbe mtu mwenyewe mambo sio. Wewe unamjua dada yako vizuri, alafu wewe mambo yako kidogo ya kiuniuni, yule kidogo mpole. Sasa nenda kacheze kama wewe, hizo pesa nazisubiria. Rafiki yangu, safari hii tusipokuwa matajiri hatui tena matajiri, tunaozea jela.
Basi tayari si nimesha kukumbatia, si uende na we Dani, eh? Nenda bwana kabla wajaniona. Unajua wakiniona huku mtaani uwaga wananitania, mi natembea na wazee na vitu gani kama hivyo. Nenda bwana, wasije wakakuona wakasema sasa Cindy amekuja tena na mzee. Mimi sitaki au mambo Dani, mi nachoka kutaniwa. Nenda basi. Mama yangu hata asije akakuona akakupigisha faini hapa kwa sababu uko na mtoto wake wakati hata hujamuoa huyo mtoto wake mwenyewe. Nenda Dani, nakuomba uende. Mi nakupenda sana. Mwa, mwa. Tutakutana tena siku nyingine, we nenda tu.
Wakati unakula hela yangu ulikuwa hujui kama mimi ni mzee. Si mzee mimi eh? Wakati unakaa kwenye gari yangu haujui kama mimi ni mzee. Cindy, sikiliza nikwambie, mimi sitaki madharau. Kama unanikubali mimi kama mpenzi wako, nikubali kama mpenzi wako. Kama unaangalia watu wengine wanakuangaliaje eh? Ubaki na hao watu wengine, alafu usiniingize mimi. Umesikia wewe? Na Daniel akiondoka hautomuona tena katika maisha yako kabisa. Unajua nimekupatia pesa nyingi sana, unasema mama yako anione. Huyo mamako mwenyewe si anakula pesa zangu? Anakula pesa za nani? Mna pesa ya kula nyinyi? Ni nani ambaye amewapangishia? Si mimi ndio ambaye nimewapangishia eh? Baada ya kuwakuta barabarani mnalala, umesahau sasa hivi kwa sababu sasa hivi umepata kitanda ambacho nimekinunua mwenyewe, unakilalia, unaona sasa nimezeeka, unaogopa mtaani kwenu wataniona sasa Daniel ni mzee amezeeka, kama unataka vijana, tembea na vijana, wachana na mimi na pesa zangu ziwe chungu kwako. Tena leo ni mara ya kwanza na ya mwisho nakwambia,